Imefika wakati tunabidi kuhuisha sheria na taratibu zetu ili ziweze kumlazimisha kila mwanambeya kupanda miti, kutunza miti na kuboresha mazingira yake. Kwa mfano wa moja tu, tunapotoa vibali vya kujenga nyumba, itatulazimu sasa kabla ya kupewa kibali hicho watakuja wataalamu wahakikishe tuna idadi kadhaa ya miti kuendana na ukubwa wa eneo lako, ndio tumpe huyo mtu kibali. Na tunafikiri kwenda mbali zaidi ya hapo, lakini lengo ni kutumia taratibu zilizopo bila kuvunja sheria wala kuathiri mwenendo wa maisha, lakini tulazimike kupanda miti na kuitunza. Lakini tuna challenge ya miundombinu. Mheshimiwa Rais anatuletea fedha nyingi, zinajenga barabara, zinaweka taa, lakini hatuoni taa zile zikidumu. Na hapa mfano kila siku kuanzia Mafiati mpaka mjini hapa, taa milingoti imesimama ila haziwaki. Na haziwaki kwamba ni mbovu, wananchi wameiba betri. Sasa tunakuja kwenye utaratibu wa jinsi gani ya kushirikishana kuweka ulinzi shirikishi kwenye miundombinu hii. Tutakuwa wakali kupita kiasi kwa viongozi wetu wa serikali za mtaa. Taa zikiwekwa anakabidhiwa yeye na watu wake kuzilinda. Taa ikiharibika au ikiibiwa, ni jukumu la ule mtaa kuireplace kwa muda tutakaowapa. Yaani ni jambo la immediately. Kwa hiyo watachanga wao, watajua watakavyoshikana mpaka watakapohakikisha tumekomesha wizi au uharibifu wa miundombinu yetu ambayo kila kukicha tumekuwa tukipigia kelele na serikali inafanya.
Sisi kama jiji tukishirikiana na idara nyingine, TANROADS pamoja na TARURA, tutakwenda kutumia sheria ambazo zipo na taratibu kwa ajili ya kuwabana wale wote ambao sio waaminifu wanaoharibu miundombinu hii ambao serikali imetumia mabilioni ya shilingi kuiweka. Lakini katika swala la pili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelizungumza hapa, sisi kama jiji tutatumia sheria zetu ndogo ndogo zilizopo kuhakikisha kwamba mazingira yaliyopo yanatunzwa, lakini kule ambako uharibifu mkubwa hasa ukataji wa miti umetokea, tunahakikisha kwamba tunakwenda kurudisha uoto ule wa asili ili kuhakikisha kwamba kizazi kilichoko na kizazi kinachokuja kinarithi mazingira mazuri.
Machifu wote popote walipo mkoa wa Mbeya, tuko wengi sana, kila moja alinde mazingira. Liane, tulinde misitu yetu ili tuishi vizuri.
Kuna magonjwa tunayapata ya mfumo wa hewa kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa tunaposema mazingira yatunzwe, tunazungumza afya ya wanambeya na afya ya Watanzania. Tunazungumza uhai wa mwanadamu na tunazungumza uhai wa Watanzania wote. Kwa hii isiwe kampeni ya serikali peke yake, iwe ni kampeni ya mwananchi mwenyewe aone haya kukaa eneo ambalo halina mazingira mazuri.
Uharibifu namba moja wa mazingira ni binadamu. Tunatoa wito, jamii inapokuwa inalalamika mabadiliko ya tabia ya nchi, alokuja kubadilisha sio mnyama, ni binadamu. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuelezane ukweli kwamba atakayeweza kurekebisha mazingira haya ni binadamu mwenyewe. Kwa hiyo popote ulipo, ikiwa ni kaya pale nyumbani, ikiwa ni mzazi, mtoto, shule, kila mmoja ajue wajibu wake ni kupanda miti ili haya mazingira yaendelee kuonekana bora.